Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kuna ibara ya ulama wa ilmu nafsi na ulama wa ilmu mantiq wasema kila jawad ni karim, lakini si kila karim ni jawad. Hii kaida wameeleza kwa urefu wa ulama wa ilmu mantiq. Mmesikia mengi na sitaki kuzungumza. Sayyid Abdulqadir alifika daraja ya Jawad kwa sababu tofauti ya Karim na Jawad, Karim ni mpaka aombwe. Walivyoeleza ulama wa ilmu nafsi, wasema mtu karim ni mpaka aombwe na akiombwa hutoa, lakini Jawad ilikuwa haombwi, akiona tu mahali hapa pastahiki kupewa basi ilikuwa akitoa. Sayyid Abdulqadir ni mengi, isipokuwa mimi nitatoa kalimatu shukr, na kabla sijatoa kalimatu shukr, hapa sahibu al-maqam ameeleza kwa nini sisi tumemfanyia hadhara kama hii. Ni kwa sababu ya ilaka baina yeye na mzee. Hiyo nafikiri mmejua upande huo, lakini upande zaidi, mimi nimelelewa na mamake Mkomani, nimesomeshwa na wazee wake na Said Hassan Badawi zaidi ya miaka 8. Nimekaa nyumbani kwa Said Hassan Badawi. Hata wakati wa mwisho tulipokuwa na Ustadh Shabihi pale maktaba, tulikaa pale katika kupiga picha, ilikuwa mtoto wake mmoja Martha ilikuwa yuko kando, akamwita kama njoo kae na ammi yako hapa. Wote walikuwa hapo, kuna Sheikh Masud alikuwa hapo, alisikia asema kwa huyu usione tuko pamoja, huyu amelelewa na mamangu, amesomeshwa na wazee wangu, kwa hivyo ni ammi yako huyu, kaa na yeye. Mambo mengi sina haja kueleza, nitashindwa, lakini mjue ilaka yetu ni kubwa. Na baada kulelewa na mzee wake, nafikiri sahihi kwa wengi wanaonifahamu waona labda kuwa mustashar wa mufti hilo jambo dogo sana. Kuanza mustashar, mimi nilianza kwa Said Hassan Badawi, mimi ndio nilikuwa mshauri wake mkubwa, mpaka kanita jina la Hakim. Said Muhammad ni shahidi, yuko hapa, Al-Ahdali wote ni Hakim. Hili jina limetoka kwa Said Hassan Badawi. Baada ya kuamiliana na yeye, kuishi na yeye, kumshauri mambo haya na yale, akasema huyu ni hakimu. Kwa hivyo hili la pili kwa mshauri mdogo, kubwa zaidi ni hakimu. Sitaki kuendelea sana, nachukua fursa hii kutoa kalimatu shukr sisi na watoto wake Said Muhammad na Said Ahmad na family kwa jumla. Tuwashukuru nyote mliohudhuria kulifanya jambo kama hili, na hii yote kufanya haya, ndugu zangu, lengo na hadaf mpaka kumwekea hadhara kama hii, kusikia sera zake, lengo na hadaf ni tathbit, tupate sakina na itminan. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume kuwa sisi tutakuelezea viswa vya mitume, habari za mitume, lengo nini, hadaf ni tathbit, iliyuthabbit fuadak, sio? Kwa hivyo sisi tunahitaji zaidi kupata ithbat na kupata itminan kwa kuweka jalasati kama hizi na kuelezwa akhbar za watu wakubwa kama hawa. Mpaka hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.